Naangalia ni sana sana sana.
Unakuaga na mikausho.
Wao wenyewe waamini, lakini for love mimi napenda sana mtu ambaye anafanya vitu vizuri obvious. Nikiona mtu anafanya vitu vizuri waga na support sana. So natoka huko, toka mbali kuja huko, huko ni love, huko mbali kuna umbali hivi.
Kutoka Salasala mpaka huku.
Mimi nakaa Goba sasa hivi.
Umehamia Goba sasa hivi.
Rais wa Goba. Sasa hivi nataka nichukue jimbo pale, si unajua?
Nakuaminia ndugu yangu kwenye hilo swala. Lakini kuna baadhi ya watu watakuwa wanajiuliza, msanii wa kwanza kujihusisha na macomedian. Mimi ndio kwanza nimeiona upande wako.
Yeah.
Sio sana wasanii kujihusisha na macomedian, ila macomedian kujihusisha na wasanii ni sana kwao. Wewe umefikiria nini mpaka ukaamua kutokea kwenye birthday? Sio kwamba ni ndoa anaoa, no, it's a birthday.
Comedian sio wanafiki.
Okay.
Wako real, wako real sana. Mimi nawakubali sana comedian.
Okay.
Achana na masuala ya wasanii. Kwani msanii akija asije inakupunguzia nini na kuongezea nini? Amekuja amekuja, asipokuja hajaja, hiyo haina no complain.
Nitoka hiyo.
Yaani wanaokuja kusupport kipindi hichi ndo wanao. Tuache unafiki. Unamsupport mtu kwenye shughuli yake, pia kama kuna uzuru toa uzuru bwana, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, basi it's fine.
Sawa. Kwa maana kuna unafiki ndani yenu. Nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnafanyiana unafiki.
Sina mpango nao na wala sina habari. So mi wao, so mimi I don't do unafiki mzee wangu.
Ila unafiki mnao.
Labda unadhani chanzo cha unafiki ni nini mpaka wasanii kama hivyo mnakuwa na unafiki mwingi ndani yake? Shida huwa inaanzia wapi?
Nafikiri kuto kujiamini. Kuto kujiamini. Jiamini tu. Ukiwa unafanya vizuri we jiamini. Jiamini kwa sababu talent unayo, umepewa, umefanya nini. Haimaanishi ukimsupport mwenzio kwamba ndo anaweza kwamba akawa ni mkubwa kushinda wewe au nina mentality za kizamani sana. Hivyo.
Sawa sawa. Lukamba, kwa makadirio yako tukimtazama Steve, tunaweza tukawa tunampa ngapi?
Kwenye nini?
Miaka
Uongo uongo. Hata akachukua bwana mdogo, lakini Steve sio mkubwa. Anaweza kuchukua kwenye 29 hivi, 30 hivi, 29, 30, 31.
30 30 hivi. Sawa. Anacheza.
Lakini hajavuka kwenye 32, 33, 34, inawezekana hajavuka bado.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini pia tukitazama macomedian ni wengi wanaofanya vizuri. Pengine kwenye tano bora ambao wewe unaweza ukaitoa siku hii ya leo ya macomedian. Nipe watano tu.
Kuna Steve, kuna Ndalo, kuna Shafi Comedy, kuna Eliudi, kuna mpumbavu huyu anaitwa nani huyu mpumbavu huyu? Huyu nani anajitaga mpumbavu huyu? Nani huyu? Mpumbavu. Acha, kuna mpumbavu mmoja anaitwa Azaboy. Kuna Azaboy, kuna Kicheche, kuna nini?
As a boy.
Wengi wengi wanafanya vizuri. Kuna Clam, wako wengi sana, wako wengi.
Okay.
Comedians almost watu wengi. Kuna Nanga, kuna Wakusmata, wote wako wengi.
Pengine watu wanaweza wakasema tumemuona Lukawise ametokea kwenye birthday ya ndugu yake Steve, kwa sababu Steve naye pia ni moja kati ya ma-artist ambao wanafanya mziki ukiwa kwenye engo ya comedy. Lakini hii labda inaweza ikawa imeleta combination kati ya watu wawili. Pengine kuna kazi ilifanyika ama waliwahi kukutana studio, ndio maana hiki kitu leo kikaja kika happen. Tufahamu mmekutana vipi na Steve, lakini pia mlikuwa na ukaribu gani kufikia tu mpaka kutokea kwa pia unajua sio kazi ndogo.
Hivi unajua mimi ndo mara yangu mara ya kwanza Steve ananiona.
Oh yeah?
Ndo mara yangu ya kwanza ananiona hivi, tunakaa tuna shake hands nini. Ndo mara yangu mara ya kwanza.
Kwa haijawahi kuwa.
Hajawahi. Mimi sionekanagi ovyo ovyo. Mimi sionekani kwa wanafiki mzee. Mimi sehemu yote kwenye unafiki, usnitch nini, mimi huwezi kuniona. Mimi kwenye real love hata hiyo wapi utaniona. Ndio maana unaweza kuniona sehemu kama hivi. Mimi muda mrefu sana unioni sehemu yoyote.
Ndio maana nataka niseme kwa sasa hivi kumbe tulivyokuwa tukuoni hatukuoni, ulikuwa unajua kabisa wanangu wanafiki hao.
Mimi sionekani sehemu ambazo kuna unafiki. Naonekana sehemu ambazo kuna watu real, pure, real.
Ina maana hadi kule ulikotokaga napo
Sijui. I don't care.
unafiki upo. Unafiki ni mwingi. Ndio maana hata ujichomozei kule.
Unafiki ni mwingi.
Matukio yamepiga hapa kati. Lakini hatukuona kabisa
Matukio ya nani?
kule.
Ya nani?
Lukamba, uliwahi kuwa Wasafi kipindi fulani, hatutaki kuzungumzia hilo, ila tayari umetoka. Natamani nipate komenti yako Kutokana na hichi kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Wasafi pamoja na Juma Lokole, maoni yako tu, kwa sababu ulishaikuwa familia yako ile.
Hey.
Lolote.
Guys,
Lolote kakaangu.
mimi mambo ya Zuchu na Juma Lokole.
Familia lolote.
Sasa wewe unamwona Lokole, Zuchu wanagombana nini?
Familia hiyo.
Mimi habari za mashosti, acheni kuniletea habari za mashosti.
Kwa hiyo ni marafiki eh?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.